Muulizaji anasema, je, mtoto wa haramu haruhusiwi kuoa au kuolewa na mtoto wa halali? Jawabu ni kwamba aliulizwa Samahat Mufti Mkuu wa Oman Sheikhna Al-Khalili hafidhahullah raah suala kama hili, akasema hapana, bila shaka watoto waliozaliwa nje ya ndoa wao si wenye makosa. Makosa yalikuwa ni ya hao waliowazaa nje ya ndoa, lakini wao kama watakuwa waja wema, watakuwa waumini, basi bila shaka hawatatwikwa makosa ya wazazi wao, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, wala hakuna nafsi itakayobeba mzigo wa dhambi wa nafsi nyingine. Yani kila nafsi itabeba mzigo wake wa dhambi, haitatwikwa jukumu la dhambi za nafsi nyingine. Vile vile anasema Subhanahu wa Ta'ala, kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu atakuwa analipwa kwa mujibu wa amali yake, kwa maana atakuwa yeye ni anafunganishwa na amali yake. Kila mtu atafunganishwa na amali yake, kile alichokifanya tu ndicho ambacho atahesabiwa juu yake, sio alichofanya mwingine. Isipokuwa ikiwa mtu atampoteza mwingine, itakuwa yeye ndio sababu ya kupotea wengine, ndio hapo atakuwa yeye kasababisha upotevu wa wengine, na kwa hiyo pamoja na dhambi zake atachukua na dhambi za wengine vile vile. Lakini ikiwa yeye kafanya amali yake peke yake, basi atahesabiwa kwa amali yake tu. Kwa hivyo bila shaka watoto walikuwa mzaliwa nje ya ndoa, kama watakuwa ni watu waumini, watu wa dini, kana mtu karidhika nao anaweza kuwaozesha. Hilo halikatazwi ikiwa wenyewe wataridhika kwa mujibu wa wanavyomuona yule mtu kwamba ni mtu wa dini na mtu mwenye hulka njema, haikatazwi kwa mwenye kuridhia hilo. Wallahu a'lam.